Tunapozungumza demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi tunabidi kuwa makini sana, kwa sababu unaona mchakato ulivyoanza, wamechukua fomu.
Mm. Mm.
Baada ya kuchukua fomu, kamati za siasa za wilaya zikakaa, zikapitisha majina, zikachuja fomu hizo, zikapeleka ngazi ya mkoa, kamati ya siasa ya mkoa ikachuja, ikapeleka sasa ngazi ya kitaifa ambapo kuna kamati kuu.
Mm.
Kamati kuu umeona imeleta majina.
Mm.
Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, majina haya yalivyotoka, bado zoezi linaanza upya kama lilivyoanza la mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo wanaenda kwenye ngazi ya kata kwa ajili ya utambulisho. Sasa hivi wamebadilisha kidogo.
Yeah.
Mwanzoni ilikuwa unaenda kupiga kampeni. Sasa hivi wanasema ni kujitambulisha na wanaenda wote.
Okay. Eh.
Kwa mfano tukisema jimbo la Kawe, wagombea ni labda 6 au 7.
Mm. Mm.
Wataenda wote katika kata zote za jimbo la Kawe, wote kwa pamoja, kama tulivyo hapa tunasimama, mimi nasema jina langu ni Paterinus Rwizile, nilikuwa naomba mnichague au na hiki na hiki, na huyu vile vile, kwa ajili ya kuvunja yale makundi, lakini vile vile kwa ajili ya kuleta umoja wa wagombea na umoja wa chama.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hilo likishamalizika, ambalo linafanyika ndani ya siku 5 na kura zinapigwa, halafu majina sasa, vikao vya kamati za siasa vinakaa tena.
Mm. Mm.
Yes.
Kamati ya wilaya, ya mkoa, na baadaye inapelekwa tena kamati kuu. Sasa kipindi hiki ni tofauti kidogo, kwa sababu majina yatapelekwa yote 7, kama yalikuwa 7 katika jimbo, yatapelekwa yote 4, yatapelekwa yote 5 au 6.
Mm. Mm.
Na hiyo itaonyesha kura wa kwanza amepata ngapi, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa mwisho.
Mm.
Sasa mwisho wa siku bado kamati kuu itaamua, mbali na kwamba watu wamepiga kura, itaamua pia kwamba watu hawa, huyu na huyu tunamrudisha, au huyu na huyu hatuwarudishi.
Mm. Mhm. Mm.
Na ndio maana wamebadilisha utaratibu wa kikanuni katika
Okay. Mm.
Ndio.
katiba kwamba kamati kuu inaweza ikajipa, ina mamlaka kidogo ya kuamua inavyoona inafaa, inavyostahili.
Mm.
Kwa hiyo bado swala hilo linaishi.
Mm.
Kwa hiyo ukiliangalia kwa undani unaweza ukasema kwa nje kwamba hawa watu demokrasia labda haipo, kwa sababu vyama vingine wakishachukua fomu wanaenda kupiga kura, anayeshinda wanasema ndiye atakayewakilisha chama.
Okay. Ndiye, yeah. Mm, okay.
Lakini hapa unaona mtiririko ulivyo mgumu na mchakato bado ni mkubwa.
Kuna mchakato.
Ni jambo jema pale ambapo linaweza kusimamiwa vizuri, kusudi wapite watu ambao wana ubora, wana viwango, waliokomaa.
Mm. Yes. Mm.
Na kwa kuwa Chama cha Mapinduzi kimejishikamanisha na dola, yoyote anayepitishwa ni rahisi kwamba anaenda kuwa mshindi na kuongoza taifa. Kwa hiyo inatakiwa kuangaliwa.
Okay.
Morning Bantu.